Kwa hiyo tukikumbukwa sasa na tukawekana sawa kati ya mkoa na serikali kuu, basi ndipo mkandarasi sasa anapoweza kuelekezwa kuja kujenga miradi hiyo inayogharimu zaidi ya hela hizo. Kwa hiyo bado kuna mjadala unaendelea ambapo kati ya sisi na mkoa na mkoa na serikali kuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile CSR iende mahali pake na ikalete ile makusudi ambayo serikali imekusudia kuweza kuwaletea wananchi wake ndani ya wilaya ya Morogoro. Lakini kupitia hili baraza niendelee kuiomba mamlaka husika kama mwenyekiti wa baraza hili kwamba tutendewe haki. CSR kwa wenzetu wote wanapeleka kwenye halmashauri husika, lakini leo kwa halmashauri ya wilaya Morogoro inaonekana kana kwamba ile fedha wala haitufai sisi. Wanajadili watu wengine kabisa na wala hawatuhusishi sisi. Hata mjadala wa kwamba inajengwa nini, halmashauri ya wilaya Morogoro ambapo ndipo bwawa lilipo na ndipo ambapo waathirika wa namba moja kwenye hilo bwawa na wanufaika namba moja, hatujahusishwa mambo mengi. Lakini kupitia hili niendelee kuiomba mamlaka husika kwamba waweze kuwajali wananchi wa wilaya Morogoro. Kwa mfano miradi hiyo ambayo tumeshapendekeza kupelekwa mkoa inayogharimu zaidi ya bilioni 80 inaweza ikaleta tukawa tumesahau tena haya mambo mengine mengine, kwa sababu tunaenda kujenga shule mpya, tunaenda kujenga madarasa, tunaenda kujenga nyumba za walimu na mambo mengine mengi ambayo ni shida sana ndani ya halmashauri yetu. Bado tuna changamoto nyingi ambazo hata hizo fedha bilioni 80 ikiingizwa bado tunahitaji. Kwa hiyo tunaiomba serikali uweze kutupa hiyo CSR kupitia kwa huyo mkandarasi ili tuweze kukamilisha changamoto zetu ambazo tunazo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Morogoro.